Sasa mara baada ya Kajala Masanja kuachana na Harmonize siku za hivi karibuni, kuna huyu kijana ambaye amekuwa akionekana naye mara kadhaa hivi, and of course pia maneno yamekuwa yanazungumzwa mengi sana. Kajala mwenyewe hajawahi funguka chochote kuhusiana na ukaribu wake yeye pamoja na huyu kijana wake, na kumekuwa na majibu ama maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza pia of course kwamba kama ni mtoto wake kivipi, kwa sababu sisi tunafahamu kama Kajala Masanja na mtoto mmoja wa kike anaitwa Paula. Sasa imekuwaje kuwaje? Oi, noma sana. Mimi nikujuze na nikutoa wasiwasi tu kwamba utafahamu mambo mengi sana kupitia hapa hapa HOT Hot Chamber. Mimi nitafurahi kinoma noma kama utaniandikia ujumbe wako na kuniambia unaitazamia kutokea kitaa kipi Hot Chamber saa hivi. Itakuwa inanipa vibe pia ile kinoma noma, as I told you before. Pia mfanye hivyo ili tuende saa. Bana, story tulionayo sasa hivi bana, hii hapa ni Bongo Tanzania. Wanasema mbongo bana, we mpe title tu, habari anakuja nayo mwenyewe. Bana, siku za hivi karibuni Kajala Masanja amekuwa anaonekana na kijana mmoja hivi, and of course pia nafikiri ni sawa kwa watu kujiuliza maswali mengi na kutengeneza title tofauti tofauti ambazo watu wamekuwa wanatengeneza kuhusiana na yeye Kajala Masanja kuonekana na huyu jamaa ambaye watu wengi wamekuwa wanahisi bana kwamba ndio kijana ambaye amechukua nafasi ya Harmonize. Haijalishi kwa muonekano wake anaonekana ni mdogo kwa Makonde kiasi gani, lakini watu wengi wanaamini kwa sababu dada zetu bwana siku hizi wamekuwa hawatabiriki kabisa, yani hawajali kabisa. Lakini pia kumekuwa na huu msemo ambao unatembea sana, wanasema age is just a number tu, au vipi? So inawezekana wewe ni mmoja pia kati ya wale ambao wanaamini umri ni namba kwenye mahusiano, basi sio mbaya. Mimi nadhani kila kitu kinategemea na uelewa wako bana, au vipi? So hatuna haja sana ya kulazimishana kuelewa jambo ambalo mtu hajataka kulielewa. Ina sound aje aje, nimekujuza namna ya kuniandikia ujumbe kupitia kurasa za Hot Chamber. Hapo down press imeandikwa comment, click zeni tuende saa. Bana, P-Funk Majani ndio baba halali wa huyu kijana ambaye umekuwa unamuona naye Kajala Masanja mara kadhaa. Kwa maana hii ni mtoto wake wa kambo. Mimi nafikiri nikiita hivyo itakuwa ina sound kama siko sawa basi utanijuza kwamba bro haiko hivyo, lakini mama yake Kajala ni mama wa kambo au mama wa hiari. Hivi imekaa hivyo. Nimesema kama sijaenda sawa tujuzane tu, lakini fahamu kwamba huyu ni kijana wa kiume ama ni kakake Paula ambaye wamekuwa na ukaribu mzuri of course, kwa sababu ni mtu na dada yake, yani ugomvi wa mama na baba nyinyi nataka usiwahusu kama watoto. Kwa maana hii huyu jamaa ambaye watu wengi wanadhusha hapa katikati story nyingi kwamba Kajala bwana eti ka move on, yuko na mwanaume mwingine na vitu kama hizo hapo, ni kijana ambaye ni mtoto wa brother yetu P-Funk Majani, mmoja kati ya maproducer bora pia kwa kutokea hapa nchini kwetu Bongo Tanzania. Bana, ni kijana ambaye of course miaka kadhaa iliyopita tulikuwa hatupati nafasi ya kumuona. Kama ujuavyo pia P-Funk Majani ni bro ambaye amechanganya hivi, yani ni mbongo, hawa wanaitwa mbongo zungu. Kuna mwanangu mmoja anawaitaga hivyo. Ni P-Funk Majani ni mtu ambaye amechanganya Uafrika fulani hivi ukimtazama. Kwa hivyo ndio maana hata ukimtazama Paula utaona ana vitu fulani hivi umagharibi gharibi huko au vipi? Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda bwana, ana uzungu mwingi sana P-Funk Majani. That's why pia ukimtazama ukijana ambaye anashinda na Kajala Masanja ni mtu na mama yake, tofauti na watu wengi ambao wamekuwa wanadai lakini ni kijana ambaye tofauti, kinachowachanganya watu wengi ni kwamba ameanza kuonekana na Kajala Masanja siku za hivi karibuni, yani si kama si muda mrefu kidogo, hata kama alikuwa anashinda naye lakini ilikuwa sio sana. Na things Kajala amekuwa yupo single, so ni kijana ambaye amekuwa anashinda shinda naye sana sasa hivi. Na I believe pia Kajala Masanja alifahamu pia kwamba akiposti hii clip akiwa na huyu kijana wake, watu wengi mtazungumza hiki ambacho mnakizungumza, and of course sio kitu kibaya, lakini ni kitu kibaya kama haufahamu, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuamini fulani ana mahusiano na fulani wakati ni mwanae, vitu kama hivyo hapo. So tungesubiri mwenyewe aweze kuzungumza, lakini kwa wale ambao tunafahamu na wale ambao mlikuwa hamfahamu, mimi nawatoeni wasiwasi kwamba Kajala Masanja bado anaendelea na maisha yake, kama yupo kwenye mahusiano bado hajaweka wazi yupo na mahusiano na nani. So huyu kijana, as I told you before, ni kijana wake mama yake wa kambo Kajala Masanja. Kuna jamaa kwenye ujumbe hapa anasema nafahamu mama zetu wa siku hizi bana, inaweza kuwa mama lakini pia oi, usifikie huko bana.
Let me sign out video hapa, endelea kuitazama na kuenjoy hapa inaitwa Hot Chamber nyumbani kwetu Bongo Tanzania. Miona nitasamba I think baadaye baadaye hivi mimi nitagumiana hapa hapa Hot Chamber kwa tuko na mastori kibao pia kuendelea kubonga. So make sure that pia unaendelea kuenjoy na haya mastori and niandikie ujumbe wako pia kwa kile ambacho utakuwa nacho. Baadaye baadaye tarudi.
Touch of Rich Star.